Ya Baringo alijifungua katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo na baadaye kufanya mtihani wa Kiingereza akiwa hospitalini humo. Mwanafunzi huyo atasalia hospitalini humo huku akiuendeleza mtihani wake hadi pale atakaporuhusiwa kuondoka. Vilevile kule kaunti ya Bomet watahiniwa 12 wamefanya mtihani wakiwa wajawazito, tofauti na 30 mwaka uliopita. Gavana wa Bomet Hilary Barchok amesema serikali ina jukumu la kuhakikisha mitihani hiyo inaendelea bila masumbufu yoyote.
This morning we have got one case, msichana kutoka Tenges St Mary's ataandika mtihani yake akiwa Kabarnet Referral Hospital, ni mjamzito. We are expecting Mungu atamsaidia aendelee kufanya mtihani yake, lakini saa hizi vile tunaongea hajapata mtoto.
We have 46 centers sitting for the exams this year. Exam is starting today at exactly 8 a.m. We expect things to run on well because we are well set for the exam. We have transport logistics in place.
We not have any cases of cheating. We don't want to feature anywhere as Bomet County as having any of our candidates, any of our officers having been involved in facilitating cheating of our